Maisha ya maono yanasaidia kuishi maisha ya nidhamu. Maisha ya maono yanasaidia kuishi maisha ya nidhamu. Nidhamu kwenye nini? Nidhamu kwenye muda, nidhamu kwenye kuongea, nidhamu kwenye kuinteract na watu. Mtu mwenye maisha ya maono ni mtu ambaye anaishi kwa nidhamu. Nimezungumzia muda sasa hivi. Mtu asiyekuwa na maono hana nidhamu ya kutunza muda wake. Yeye jambo lolote anafanya muda wowote, ila hajajiwekea nidhamu hata ya kuamka muda fulani, nilale muda fulani. Watu wa namna hiyo tupo. Sisi tunalala pale ambapo tutapata usingizi, si ndio? Tunalala pale ambapo usingizi unatupata, tunaamka pale ambapo tunajikuta tumeamka, ila hatuna muda maalum wa kuamka. Naelewa watu wa Mungu? Najua watu wa namna hiyo tupo, sio kwamba hatupo, tupo. Yaani sisi tunaamka pale ambapo tunasikia, yani tunaona kabisa tumeshaamka. Yaani itimisi kwamba usingizi umekata. Lakini mtu mwenye maono ni mtu ambaye anajua kabisa muda fulani natakiwa niamke. Anajua muda fulani natakiwa niamke. Wewe unasema nimejikuta nimeamka saa 2. Sio umejikuta, ulikuwa hujui hata unategemea uamke muda gani, ila imetokea tu ndio umeshtuka muda huo. Lakini mtu mwenye maono ni mtu ambaye ana nidhamu kwenye muda wake. Natakiwa nilale saa 6, natakiwa niamke saa 11. Ikifika saa 11 nimeamka. Ikifika saa 6 usiku nimelala, hata kama nikiwa na kazi nalala. Saa 11 hata kama ukiwa usingizi umenizidi ninaamka. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wakulipizia usingizi si tupo? Wale wakulipia usingizi, wakulipizia usingizi tupo? Haleluya. Hasa wale ambao tulikuwa tunasoma bweni. Yes, ukirudi nyumbani likizo, ukirudi nyumbani unasema sasa hivi usingizi utanikoma. Huwa tunaambizana hivyo, si ndio? Usingizi utanikoma. Ukienda nyumbani unakuwa tena unawaambia kabisa mimi sio mnaniamsha. Unawaambia kabisa mimi msiwe mnaniamsha. Naamka mwenyewe. Kwa sababu gani? Shule nilikuwa nasoma sana. Shule nilikuwa silali. Ndio muda wangu sasa wa kulipizia na mimi usingizi. Kule si ulikuwa unanilipizia, sasa hivi muda wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatunza muda, ni mtu ambaye ana nidhamu ya muda, ni mtu ambaye ana nidhamu ya kuongea. Haleluya. Kwa hiyo jitafakari sana. Faida nyingine